Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ni Mchungaji Chubwa Vitusi wa kanisa la EAGT Picha ya Ndege, EAGT Evangelist Assemblies of God Tanzania. Kanisa liko Picha ya Ndege, Kibaha, mkoa wa Pwani. Anayetokea Ubungo, kanisa liko ukishuka kabisa, kama unakuja na gari lako au hata kama ni basi, unashukia sheri, halafu unakwenda upande wa pili kuliko sheri, unateremka kidogo hatua labda 20 au 30, basi ukiingia kushoto unafikia kanisa letu. Somo langu leo ni kupambanua sauti unazozisikia. Nilikuwa na somo lililopita, usiache kumtumikia Mungu kwa sababu ya sauti ya Yezebeli. Na nikaahidi ya kwamba somo litakalofuata lina randana sana au kufanana na somo lile. Kwa hiyo ni kupambanua sauti unazosikia. Naomba kusoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 14 mstari wa 10. Paulo anaandika anasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Vivyo hivyo ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Lakini hasa nitaka mistari miwili, ile ya kwanza nairudia tena, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Mstari wa 11, basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, na yeye naye anenaye, au yeye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Kupambanua sauti unazosikia. Ziko sauti mbalimbali zinazosikika tangu asubuhi mpaka jioni. Yaani hakuna dakika moja au nusu sekunde inayopita bila kusikia sauti, kwa sababu sauti zingine zimo ndani. Unapokuwa umekaa hapo ulipo, hata sasa unasikia sauti yangu. Unaendesha gari, unasikia sauti yangu. Hapa nilipo nasikia sauti nje. Ziko sauti. Ndio maana ya somo hili, pambanua sauti unazozisikia. Aina zote za sauti zinazungumza kwako, zinazungumza kwako. Kwa hiyo tambua ni sauti ipi. Hii ni sauti gani? Ipi ni sauti ya Mungu na ipi sio? Iko maana. Kwa sababu gani? Kuna sauti yangu, kuna sauti yako mwenyewe iko ndani. Wewe ongea, lakini sauti ndani. Hakuna sauti ya shetani, lakini kuna sauti ya Mungu na kuna sauti ya wanadamu. Tambua ipi katika sauti hizi ninazozisikia inajenga au inabomoa. Pambanua sauti unazosikia. Ipi inanifariji au inaniletea huzuni? Tambua. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanaelekea kule Kanaani na wapelelezi wametumwa, walileta taarifa, walileta habari, sauti ikasikika. Wengine wakasema hatuwezi kwenda kule, kule watu wanaliwa. Na wale watu wakafa moyo, wakasema basi kule sisi hatuwezi tukaenda, kama kule kuna watu wanakula wenzao na miji imejengwa maboma mpaka inafika mbinguni, na sisi tukajiona kama mapanzi, tunaenda jikoni, tunaenda kufanya nini tena kule? Sauti unayoisikia inaweza ikakujenga, inaweza ikakubomoa, inaweza ikakufariji. Sauti inaweza kukuletea huzuni. Tambua sauti unayoisikia. Pia tambua sauti inayoonya na ipi inapotosha. Ni ipi inakusogeza kwa Mungu, ni ipi inakupeleka mbali na upe wa Mungu. Ni kazi yako kutambua. Unataka umuone Mungu kweli? Sauti ni nyingi. Nimesema tangu asubuhi unapoamka mpaka usiku unaenda kulala kitandani, sauti. Hata kama katika kwa namna moja ama nyingine, pia ukilala sauti zinaweza kuendelea kwa aina nyingine, lakini sauti zimetuzunguka. Ndio maana hapa mtume Paulo anaandika kabisa, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani. Ziko sauti za namna nyingi duniani. Anasema wala hakuna moja isiyo na maana.
Katika muktadha wake inayobomoa yenyewe inaona ina maana kwa inabomoa. Aliyeituma ije ibomoe imefanikiwa, amefanikiwa. Hapa haandiki bure mtume anasema hakuna moja sio na maana. Ila anasema kama nisipoijua sauti, maana ya sauti ile nitakuwa kama mjinga kwake anayenena. Naye pia atakuwa mjinga kwangu mimi. Sasa katika kupambanua sauti inayofaa kwako, maana hapa mimi nakuletea somo la kwamba basi katika sauti, kama tunazungukwa na sauti, sauti ni nyingi, zingine zinatokea ndani. Sauti yangu mimi hii inaweza kuwa sauti ya shetani, inaweza kuwa sauti ya Mungu na ya wanadamu. Katika kufanya na kutimiza mapenzi ya Mungu, ili upambanue sauti inayokufaa, viko vigezo. Hapa nataka kuzungumza juu ya vigezo. Vigezo. Kigezo cha kwanza, thibitisho la ndani. Thibitisho la ndani, yaani ushahidi wa Roho Mtakatifu. Muda wangu haungetosha sana, lakini tungesoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 mpaka wa 10. Pale tunaona Paulo katika kuifanya kazi ya Mungu alikuwa anataka kuelekea kwenda Asia, na Mungu alikataa. Yeye na wenzake walitaka kwenda Asia, lakini Mungu alikataa. Mungu alitaka waende pengine. Paulo anaona vyema niende Asia, nipeleke injili kule, ni kazi ya Mungu. Lakini Mungu mpango wake wakati ule husika, Mungu hakutaka waende kule. Biblia inasema akawazuia, wakazuiliwa na Roho mara mbili kwenda Asia, na ndipo alipomletea maono kwa kumletea mtu aliyemwambia injili inataka kuja kwetu huku Makedonia. Makedonia ni Greece, ni nchi ya Ugiriki ya kaskazini sasa Makedonia. Wakati ule ilikuwa ni jimbo la Wakirumi. Makedonia ndiko kuna miji ya Tesalonike, ndiko kuna miji ya Filipi, ndiko kuna Akaya. Wakati wa, si, Akaya ni jimbo la kusini zamani, ndipo kuna Filipi kule. Sasa huku Akaya ni jimbo la kusini, ndipo kuna kina Korinto kule. Sasa Mungu anakataa kwa njia ya Roho Mtakatifu, anasema katika maono, anaona Mungu, mtu anakuja anasema vuka, njoo huku kwetu, na ndipo alipokwenda. Kwa hiyo sauti inakuja ya Mungu, akaitambua, akafanya mapenzi ya Mungu kwenda Makedonia badala ya kwenda Asia, kwa sababu ametambua sauti kwamba huyu ni Mungu. Sauti yake mwanzo nimeambia aende Asia. Ndio maana somo hili, tambua sauti unazozisikia. Hatukutambua sauti tunazosikia, tutafanya ndivyo sivyo. Mkumbuke pia hata kijana Samuel, Biblia inazungumza yule kijana alipokuwa amepelekwa na mama yake Hana, mkewe Elkana, apelekwa kwa Eli, amelala, ameitwa mara tatu, hajui, anakimbilia kwa mtumishi wa Mungu Eli, hajatambua bado. Iko hasara ya kutokutambua. Unaweza kufanya maamuzi yako wewe, hata kama Mungu ameongea, hujui Mungu ameongea kwa kusema ndio au sio. Unaingia biashara na unafanya jambo fulani, maamuzi fulani, mipango fulani, ratiba yako fulani. Ni kweli sio kwamba hatumshirikishi Mungu, tumshirikisha Mungu, lakini je, umetambua sauti yake? Amesema ndio au sio? Endelea na jambo hilo au usiendelee? Acha mchumba huyo au sio, uendelee naye. Acha biashara hiyo, acha ushirikiano na mtu huyo kibiashara, au endelea naye. Itakuwa hasara kwako, itakuwa hasara kwetu kama hatukutambua. Hii sauti inakuja kujaje? Sauti hii huja kwa kumngoja Mungu. Kumngoja Mungu, maombi na kutulia. Huja kwa maombi ya bidii na kumtafuta Mungu. Wengine kwa sababu ni wavivu wa maombi na kutulia, hukimbilia kwa manabii kutafuta neno kutoka kwa Bwana. Anakwenda nitabirie. Anataka kutabiriwa tu. Anakwenda kutabiriwa. Sasa sisemi hakuna watumishi wa Mungu wanaotabiri, hata sasa wapo. Lakini tambua Mungu anaweza kuongea na wewe. Maana ndivyo anavyosema Mathayo 7:7, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. Kila aombaye hupata. Na maana wewe na mimi tukiomba napata. Napata. Njia nyingine ni udhibitisho wa maandiko. Udhibitisho wa maandiko. Thibitisho la ndani au kinabii au sauti ya watu Vinaweza vikakupotosha kama havilingani na maandiko au neno la Mungu. Na Mungu alionya kwa njia ya watumishi wake katika Isaya 8:20. Alionya. Na nirudie tena jambo hii, sehemu hii, thibitisho la ndani. Maana nimesema sauti inaweza kutokea ndani au la kiunabii. Naweza nabii akasema tamka kwako, na nimesema hapo tu manabii hata leo, au sauti ya watu, vinaweza vikakupotosha kama havikulingana na maandiko, neno la Mungu tu ndio litakalo kusaidia. Hili lililosemwa, sauti niliyosikia, je, inaendana na neno la Mungu? Ndio maana mahali pengine Biblia inasema kwamba neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Likiwa pungufu, likiwa adimu, ni rahisi kupotoka. Ni rahisi kupotoka. Jambo la tatu, ushauri wa kimungu. Katika kupambanua sauti, jambo la tatu, kigezo ni ushauri wa kimungu. Hapa kutafuta ushauri wa kimungu ni watumishi wa Mungu. Wapo washauri watu wapo wa Mungu, wazazi wa kiroho, watumishi wa Mungu. Si vibaya mtu kawa na kumshirikisha mtumishi wa Mungu. Lakini pia utoe na tahadhari. Usitafute kwa wanaotafuta mambo yao wenyewe kwa maana ya faida. Mungu akusaidie. Wapo watumishi wamekuwa wengi leo. Wengine ni watumishi, Paulo akasema wanatumikia matumbo yao. Sasa Mungu akusaidie kuelewa kwamba, lakini haizuiliwi kumfuatia mtumishi wa Mungu kutafuta ushauri kwake. Lakini pia tafuta kwa wanaomjua Mungu na kumtii. Tafuta kwa wanaojua njia zake na kuzifuata. Biblia imeweka wazi, mtawatambua kwa matunda yao. Utatambua tu. Hii haina tatizo, unatambua kabisa. Lakini usifanye haraka, bali subiri uthibitisho wa Mungu, kungojea. Hilo ndio tatizo watu wa Mungu leo tulio nalo, walio wengi. Walio wengi. Na hiyo mimi huwa naita ni utoto. Yaani mtoto kama hatukukulia wokovu ukabaki ni mchanga kiroho, basi ndio hiyo. Hata katika hali ya kawaida tu ya kibinadamu, mtoto anataka papo kwa papo. Akitaka chai ukichelewesha, hata kama anaona inakorogwa pale inachemka, anataka uipue hata kabla haijaiva. Sasa tukija tena katika ulimwengu wa kiroho, mtu ambaye hataki kuukulia wokovu anataka kiomba leo mchumba apate mchumba leo, anataka kiomba kazi apate leo leo. Na kwa kutokujua neno la Mungu, hata tunalipata katika Marko 11:23-24, anasema yale mnayoyaomba aminini kwamba mmeyapata. Katika ulimwengu wa roho na kwa imani tumeyapata, lakini Biblia inasema yatakuwa yetu. Sasa yatakuwa yetu, Biblia imefumba, haijaonyesha yatakuwa yetu asubuhi ya kesho au ya kesho kutwa au ya nini. Na ndipo maana ile inasema kumsubiri Mungu, kumngojea inapokuja hapo tunamsubiri. Na jambo lingine ni ushauri wa hali ya mambo. Ushauri wa hali ya mambo. Mambo kadhaa au matukio yanaweza kudhibitisha kile Mungu anataka ufanye au kukuzuia. Mambo ya circumstances. Wakati makuhani walipofika Yordani na kuweka miguu yao kwenye maji, yaligawanyika. Lilikuwa ni jambo la kiushahidi. Jambo la kiushahidi kwamba hapa Mungu anatukusudia tuelekee, tuendelee. Kwa hiyo Mungu anasema hata pasipo ushahidi wewe endelea. Mahali pengine anasema hata pasipo ushahidi wewe endelea. Ni imani, neno. Nimesema hapa sekunde mbili tatu zimepita, nimezungumza habari za kutokukulia wokovu. Paulo huwa ananifundisha kitu kizuri sana. Sasa nilipokuwa mtoto mchanga, Wakorintho wa kwanza sura 13 kuanzia mstari wa 11. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea wakati nilipokuwa nimekwisha kuwa mtu mzima, nimebatilisha. Kwa bahati mbaya wengine wanasema nimebadilisha, sio kubadili. Nimebatilisha. Nimefanya kitu hiki batili. What does it mean? Ina maana gani? Sisemi kama nilivyokuwa mchanga kiroho.
Sifikiri nilivyokuwa mchanga kiroho na ufahamu wangu umebadilika. Umebadilika. Ushauri wa hali ya mambo. Lakini nyingine ambayo ni ya mwisho, zipo nyingi. Ukitulia Mungu atakupa nyingi zaidi. Lakini kwa muktadha wa somo langu leo nimeziweka hizo. Amani ya Mungu. Amani ya Kristo ndani ya moyo wetu. Wafilipi 4:7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Wafilipi 4:7, naomba nirudie tena mstari huu. Anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi ihifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Neno itahifadhi ni sawa katika Biblia tafsiri za lugha ya asili inasema itafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo tungesema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itafanya maamuzi sahihi juu ya mambo yenu, ndio maana yake. Kusudi la mwamuzi, refari, kwa wale wanaofuatilia mipira au michezo mingine kwenye mashindano mbalimbali hayo, ni kusimamia mashindano hayo yaweze kufanywa kwa mujibu wa sheria za kama ni mpira, za mpira huu. Ndio kazi ya refari. Ndio kazi ya refari au mwamuzi. Maana tumesema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu, yani na nimesema ni sawa sawa na kufanya maamuzi sahihi. Sasa nataka kutoa mfano. Kwa mfano, mwamuzi wa mpira ambaye tunamuita refari, yeye anasimamia sheria, anasimamia utaratibu. Ukikiuka, umekiuka. Wakunyosha kibendera. Hapa umezidi. Unaona unapata adhabu yake. Sio hapa penalty na kadhalika. Unaona? Kwa hiyo kunapokuwa na mashindano ya kimaamuzi ndani ya moyo wa mtu wa Mungu, sauti zipo, azipambanueje? Amani ya Mungu itafanya maamuzi ya haki. Ndio maana yake, ndio maana ya Filipi 4:7. Kwa hiyo lazima ili iwe hivyo, lazima ujue kupambanua sauti ya Mungu na Roho wake Mtakatifu. Lakini pia nilisema mwanzo pale, lazima ujue neno la Mungu. Lazima ujue neno la Mungu, kulinganisha hili nalo, hili sauti inakuja inaendana na hili au namna gani, au hivi na vile na nini. Unaweza ukadanganywa. Lazima pambanue na ujue sauti ya Mungu. Hilo lilikuwa ni somo ambalo kichwa chake nimekipa kupambanua sauti unazozisikia. Na nilikusudia liwe somo fupi nikitaka kulinganisha na somo langu la kwanza kule. Usikate tamaa kumtumikia Mungu kwa sababu ya sauti au maneno ya Yezebeli. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mpaka sasa. Ubarikiwe. Shalom, shalom.